Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufika hapa salama, lakini kwenye upande wa maandalizi timu tumeiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na mchezo huu hautaki alama tatu, huu unataka kusogea hatua inayofuata. Kwa hiyo kiujumla tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Wako tayari kwa ajili ya mchezo Simba Queens ambako wanacheza dhidi ya Mashujaa Queens. Maswali kwa coach?
Kwanza kwenye swali lako la kwanza kwamba mchezo wa mpira wa miguu, mabadiliko kwenye timu ni kitu ambacho kinatokea kawaida, lakini kwenye swali lako la pili la mwalimu Eleneza ni mwalimu ambaye mzuri na ana train vizuri, lakini kutokukuwepo kwenye soka la wanawake haisababishi kwa maana kwamba tusifanye vizuri. Kwa hiyo ni tunamuelewa na wachezaji wamemuelewa vizuri, lakini tunaamini tuna kitu ambacho tutaenda kukifanya kesho na mtaona mabadiliko kwenye mchezo wa kesho ambao sisi wenyewe tumehatarisha vizuri.
Michezo ya aina hii umekutana nayo mara kadhaa, lakini sasa unapewa jukumu la kukiongoza kikosi kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa Queens nusu fainali ya kwanza. Mambo yakoje kwenu wachezaji na mnaingiaje kwenye mchezo wenyewe?
Cha kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru kwa sababu wachezaji wote wako vizuri, wamepata maelekezo mazuri kutoka kwa mwalimu na tumejiandaa vizuri. Kwa kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu dua zake kulingana na maandalizi ambayo tumeyafanya kama wachezaji, kwa the way ambayo tumejipanga kama wachezaji, tunaamini tunaenda kupata pointi tatu muhimu. Kwa maswali yako yote mawili naweza nikajibu kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na unapokosea mwenzako ni lazima atumie nafasi. Pia mchezo wa mpira wa miguu ni mpira wa maandalizi. So unavyojiandaa vyema ndivyo ambavyo utaperform vyema. So tunaamini msimu huu hapa tuliteleza nyuma, lakini sasa hivi tumejipanga tena upya na tunaamini tunaenda kufanya vizuri.
Swali moja la mwisho.
Asante kwa swali lako, lakini kiufupi tu kwa sababu naona kidogo haliko kwangu mimi kama mchezaji. Kiufupi tu ni kwamba sisi ni wachezaji na ni waajiriwa. So sisi mwalimu yote anayekuja mbele yetu ni lazima tutii na tumheshimu kwa yale ambayo atatuelekeza.
Asante Esther.
Cha kwanza kabisa ni mashindano ambayo yanatupa mwanga kwa kulingana na kuelekea katika msimu wetu wa ligi, na pia ni mashindano ambayo yanatupa utayari wa namna gani ligi ambavyo inakuja. So ni mashindano mazuri na yanaandaliwa vizuri. Tunachoomba tu ni mzidi kuboresha.
Asante sana Esther Mayala Kibo, asante kocha Abdulnasir Ahmada, na kila la kheri kesho kwenye mchezo wenu dhidi ya Mashujaa Queens.
Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.